Jana dashboard ilibadilika, haina jambo lolote refu, haina tangazo lolote jipya, ila ina alert, ina kengele. Kengele yenyewe inasema matangazo ya mfumo wa Pi unaokuja yataachiliwa hewani tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 25. Kwa hiyo kaeni mkao wa kuyasikiliza. Tune akili yako, tune simu yako, tune ubongo wako, tune moyo wako kuisikiliza hiyo sauti ya mambo yajayo ya Pi Network. Nisirefushe, maana wao hawajarefusha. Wamesema kaeni mkao wa kuwa online. Kama ulikuwa huna bando lisikose wakati huo. Hapa katikati jituni kuanzia tarehe 14, masikio yako, macho yako visome na moyo wako. Wanataka kuachilia nini? Wao wakasema tumjituni kwa ajili hii. Ni habari nzuri. Bye bye. I love you all. Nipo na ngoja na wewe unangoja, halafu wote tunangoja. Awamu ya pili. Kipande hiki ninachokiongeza kwenye ile voice note ya kwanza kina kichwa kinachosema sasa wewe utabaki na kitu gani? Utabaki na nini kama mambo yako hivi? Jibu zuri ni hili. Nililowahi litoa mwaka jana, mwaka juzi mwishoni. Mwaka jana mwanzoni, mwaka juzi mwishoni. Ipo kwenye YouTube huko. Utajiri wa Pi na maisha yako ya kesho. Utajiri wa Pi na maisha yako ya kesho. Nilifaulu kumnukuu mke wa Dr. wa Profesa Nicolas Kokkalis. Huyu mjenzi wa Pi, mke wake ni wajenzi pamoja, ni maprofesa watupu. Huyu Sifan Hodenfao. Huyu mama Mchina aliwahi tamka maneno kwenye ukurasa wake huko, yalisambaa dunia nzima kwamba you only need 10 pies for all the rest of your life. Unahitaji pai 10 tu kwa maisha yako yote yaliyobaki. Maneno ya huyu mama hayajatoka kichwani mwangu mpaka leo. You only need 10 pies for all the rest of your life. How? How? Ni namna gani pai 10 tu kwa maisha yangu yote ya miaka 50 mbele, ya miaka 30 mbele, ya miaka 20 mbele, ya miaka 10 mbele? How? Ndipo tutajua kuwa Global Consensus Value GCV ya 159, ya moja, ya 314159. Global Consensus Value ya ulimwengu, bei muafaka ya Pi ya 314159, dola 314,159. Walimaanisha kumbe ni makusudi kabisa, na waliijenga tangu mwanzo wa Pi kwamba tunataka thamani ya Pi ikacheze pale, na tukiintroduce sisi itaonekana tunavunja sheria na taratibu za sarafu za kimtandao. Tutumie watu ndio waipaishe, ila ni yao, waliipanga siku nyingi. Kwa hali hii mwenye Pi 10, na tuchelee kusema ndio watakaoanzia kuingia kwenye open mainnet, sio wenye mapai rundo. Hapana, hapana. Labda umealoki unato tuchache 10 huko, wewe huko kwenye kundi la 10, lakini ambaye kwenye available balance ziko mamia, ameloki mamia alafu amebaki nazo mamia.
Maneno yaliyowahi semwa na wale wa GCV siku moja kayachukua nani huyu mwenzetu Abdalla, kayafafanua vizuri. Mimi nilimuelewa vizuri Abdalla. Nikashika simu kuwatafuta ma GCV ambassadors, nikawauliza, wakasema hayo mambo ndivyo yalivyo. Tunakokwenda wenye Pi kumi kumi kwenye maakaunti yao, hawa wanaweza kuwa wa kwanza kuingia katika raha ya matumizi ya Pi Network. Kama ndivyo, tuseme sasa wote tuna vipai hivyo, si vinakauka leo? Kama vitakauka leo, wewe unavyo vimetoka wapi? Ni wachache watakaopungukiwa ukaufu, ambao kwao itanyesha usiku wa leo. Ni wachache, wachache nawaambia nchi hii. Wengi hawamaini Pi, maana hawaiamini. Tuliwaingiza wengi, halafu wana mashaka wengi. Sasa hivi vichache vilivyobaki, sikiliza thamani yake. Kama kamoja kataning'inia, unapobadilisha na gari kanabaki, unabadilisha na uwanja ufukweni kule Zanzibar ili ujenge nyumba ya maana kanabaki, unaikutanisha huko Tanga au Dar es Salaam au ufukwe wowote umeupata, pana nyumba nzuri, hiyo hoteli wanaiuza, unabadilisha halafu kanaisha. Pengine unabadilisha na hoteli la maana moja linauzwa milioni 800 mpaka bilioni 1 huko, kapai kako kanaisha. Pengine tutachomana, si kwamba kuna utakatifu katika Pi, waovu watupu hawa. Kwa hiyo tutachomana tu na maudarari tele hapo. Unaweza ukapata nyumba tu ya kawaida kama tunazoishi, Pai yako yote imeondoka. Kwa kuwa una shida na nyumba, wamekutimua kwenye nyumba ya kupanga, basi ufanyeje? Unajikuta heri ukaushe Pai yako kwenye nyumba ya kawaida tu ambayo ungenunua milioni 110. Lakini hela hamna, alafu mtu anakuambia bila Pai hapa uchukui. Na baada anakuambia hii ndio GCV ya dunia. Utaenda koti mlalamike? Hakuna. Unachukua, mnamalizana, yanaisha na maisha yanaenda. Hayo yatakuwepo. Hii nataka mjue kuwa mwenye Pi hizo 10 zilizokubakia, 10 zilizo za kwako. Ndio maana kumaini kila siku ili uzalishe kila wiki Pi moja, kila wiki Pi moja, hizo tarajia kuwa ndio uhai wako. Ndio maana tulikuwa tuna kumaini jamani, kumaini, kumaini, kumaini. Maana yake hatukujua kimbunga kitakachopita, lakini sasa tumeelewa kwa nini kulikuwa na uzuri wa kusukumana kuwa na mining rate ya mara kwa mara kinaning'inia pale juu, namba zinasoma. Achana na watu ambao unao, pengine huna, lakini mine kila siku rate yako iwe inazunguka, iwe inazunguka ile digital, iwe inazalisha zile coin, iwe inazalisha zile namba. Maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unajitengenezea a transferable balance zitakazohamia kwenye Pi wallet. Hazipiti kule kwenye unverified. Zinazopita kwenye unverified ni zile tu za wale ndugu tunaowaingiza. Za kwako zinanyooka kwenye transferable balance. Sasa uto ulitokusanya tutano uto twa kwako kamili, shangilia, furahia. Na nyie wageni italonchi labda unato 10 tu. Pengine kwa lockup uliyoweka ya miaka 3 kwa 50%, tukihama 10 utaambulia tutano twa kututumia sasa. Tutano tukawa kwenye lockup. Ni wazo zuri. Wewe bado ni tishio. Mwenye Pi 2 zinazoweza kutumika kwa sasa, Pi 2 bado ni tishio. Pi 2 tu utajenga, utanunua usafiri, utanunua mashamba. Ukipata hivyo vitu vitatu, pengine we sio mashamba, unanunua duka. Wewe unataka nini kama hujapata ulichotaka? Pi 2 tu utafanya mambo makubwa mazuri. Jiandae kufurahia. Ndio maana nasema sasa ni sherehe. Tuliegemea watu wametoka, mikungu mingine iko kuvunjika, migomba inavunjika mbuchi, ni maana alitegemea watu, alafu ghafla watafyekwa leo, wanafyekwa umelala. Tutabaki na hizo Pi 3 za kwetu.
Na wengine ukweli, ukienda nje ya network kwa nia nzuri tu humaini kwa mwaka wenye siku 360, mimi nimepata kumaini miezi 11 kasoro. Unakuta mwezi mzima na kitu. Siku fulani nilikuwa safari nje ya network, siku mbili hakuna network. Siku nyingine zinakusanywa zote, wanakuja kukurundikia, wanakutupia hapo. Ndio hiyo mnayoiona kwamba kwa siku 360 umemaini siku 305, umemaini siku 310. Jue miezi miwili yote kwa mwaka ilitawanyika yote, lakini kuna wengine anamaini nusu mwaka. Sasa kama unategemea kumaini nusu mwaka, muda mwingi humaini na uko bize na bando hukuweka, alafu na ndugu wamefyekwa, zinazokubakia huenda zikawa 2, 3, 4, 5. Furahia, zinafanana na wewe ulivyo. Yaani tabia yako itajifunua kwenye transferable balance. Tunachujwa vya kutosha, tubaki tulivyo, tunavyostahili kupata kihalali. Kwa hiyo msinung'unike, usimwone nduguyo ye kwa nini kapata nyingi, mwenzake alikuwa halali. Ni bidii yake inatupima tulivyo. Wengine pressure ni WhatsApp. Bila makundi ya WhatsApp haya wasinge kuwepo kwenye Pi. Wanapata ile msukumo na shinikizo kwenye ma WhatsApp tu. Sasa fagio linapopita litatuacha wamiliki halali wa Pi kuanzia kesho. Hizo Pi chache zipokee kwa moyo, zifurahie, wewe ni tajiri. Kuanzia Pi 2, ratiba isipobadilika, wahujumu najua ni wengi. Sikatai kwamba Pi haiko vitani. Pi iko vitani, haijawahi tokea. Majuzi tu nililetewa waraka mmoja mrefu, nikausoma, nikaona hakuna haja hata ya kusukuma kwenye magrupu. Jamaa anavunja moyo humo, anakatisha tamaa kwa kuwa Pi imejifanya kuwa sirisiri, halafu haitaki kujitokeza, tangaze wazi wazi, ikutane na changamoto, ipingwe, ikubalike. Hiyo wanayoidai GCV hii inadanganya watu. Jamaa anaongea, amepanga na anaweza kaaminika uongeaji wake, maana mimi sikuona pa kumpinga, nikasema tu huyu naye ni maoni yake. Uzuri sio ya wanapai, sio ya core team, ni ya jamaa. Ameikanyaga hapa, akasema kwa sababu moja kidunia, akafafanua sarafu zingine zinavyofanyika, sheria zake, alafu leo Pi ionekane ipendelewe kuliko zingine, haiwezekani, hiki mnapoteza muda. Akaeleza hapo, nilimsoma kwa Kiingereza nikasema inatosha. Uzuri bado miezi miwili tunaenda kwenye maneno. Huyu jamaa maneno yake si maneno, ni wale waongeaji wa barabarani wakatisha tamaa. Nikasema hawa lazima tuvuke, ni kiunzi, nikakiacha. Hii ni vita ambayo Pi inakutana nayo, ni nzito. Ndio maana ukisikia majaribio ya barter trade huku na kule, pigeni picha, yote hayo ni zile convincing power ili kuwashinda watu kama hawa watukanaji, vunja moyo, katisha tamaa. Wako wengi na ni wasomi wazuri wa mambo ya crypto. Haiwezekani hiyo ndio iende juu kuliko zingine. Mnafikiri kwa nini Satoshi Nakamoto alificha utambulisho wake kuhusu Bitcoin? Asingekuweko duniani. Inakuwaje wewe utengeneze kitu kivuke mipaka ya hela zetu kikanyage, alafu chenyewe kisiwe na muyumboyumbo wa kiuchumi? Huyo jamaa ni nani? Hata kiwanda hawakijui. Bitcoin leo inaenda tangu jahazi la mtetemeko wa uchumi wa mwaka 2008 alipoibuka na hii, hakuna tena. Mimi niwashukuru taifa la Marekani, bila shaka ni jambo lao hili kuunda Pi Network ili mitikisiko inayozikuta dola, inazikuta Great British Pound, inazikuta shilingi za Kitanzania, kwacha za Zambia, na vyote tuepukane navyo. Karibuni katika dunia ya Pi Network. Karibuni katika matumizi ya sarafu za mtandaoni, sarafu fiche, cryptocurrency.
Karibuni katika mapinduzi ya Sarafiche Cryptocurrency Revolution. Karibuni katika pesa ya internet, money of the internet. Bye bye.